Ah, okay.
Yeah, nilikuwa nakaa naye kwa kabla hajakuwa Rayvanny, yani kipindi niko Raymond Tip Top yani.
Kipindi hicho wewe unavotoka ndo unampa 5,000 utakula mwenetu.
Kipindi asina hizo sasa, yani siwezi kuiweka hivyo. Kipindi hicho tunasapotiana, yani mimi na yeye tunakaa pamoja wote tunafanya muziki.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa namshauri kwenye njia yangu ambayo naona ni sahihi, na yeye pia alikuwa anajenga kwenye njia yake.
Okay.
Imekuwa ni story nzuri sana naye kwa mmoja wa watu ambao walishawishi na walitia nguvu kubwa sana mimi kuingia Wasafi.
Mm.
Chukua hiyo bro.
Mm. So nani alikutoa sasa kule kukuleta Wasafi?
Nisikilize kwa makini, bado sijamaliza.
Mm.
Inaweza ikawa ni fursa pekee ya kuwashukuru watu. Pengine kesho na kesho kutwa sitakuwepo tena hapa. Nitakufa na dhambi zangu bure. Kwa hiyo bora niwaambie kabisa.
Mm.
Mtu mwingine Mkubwa Fella.
Toboa mimi nini? Mm.
Mkubwa Fella alikuwa ananipigia simu, mbona hutoi nyimbo mwanangu? Niambia Mkubwa, mimi sitoi nyimbo mpaka uniambie wewe. Atoa nyimbo ukikaa kimya. Nikamwambia Mkubwa hamna. Na kumbe Mkubwa akaanza mpango, ananiambia tuongee na Pablo, nikamtumiaga nyimbo yangu moja inaitwa Picha Yake.
Mm.
Nilikuwa nayo kitambo. Siku nikifa nizikwe na picha yake yeye. Akaambia nyimbo ya kushuti. Tuongea na Pablo, ndo akaanza mipango anataka nishuti na Pablo. Anisupport Mkubwa. Kwa sababu tulikuwa tayari tusha, unajua mtu kila mwanadamu ana nyongo.
Mm.
Kwa kuna hali fulani ishamkata, wadogo yani wameona kama mimi nawazingua tu. Ilikuja hiyo hali, lakini baadaye akaona fresh.
Mm. Akawa anajisikia vibaya na nini?
Anajisikia vibaya kibinadamu ya.
Yeah.
So akanambia na yeye toa nyimbo, nikamwambia basi nikifika muda mkubwa nitatoa wimbo. Imeenda watu tofauti tofauti kwa kweli. Kuna mwanangu anaitwa Faridi Mtupisi.
Mm.
Yeye alikuwa anapiga simu sana, mwanangu toa nyimbo bwana. Yeye kipindi kile anakaa Temeke. Huku Temeke mwangu nakula matusi, tunaonekana kama tumefulia yani. Kaambia usijali, kila kitu kina wakati wake.
Mm. Kitakaa sawa.
Wanangu nilikuwa nacheza na mpira nje pale maeneo ya Tabata Savana. Ukiulizia Tabata Savana Mbosso alikuwa anakaa.
Mm. Napafahamu.
Ndio alikuwa anakaa.
Mimi nilikuwa na kashiba
Mimi nakaa hapo Savana.
nyuma ya Savana.
Kulikuwa na kiwanja kidogo kidogo cha mpira. Sasa nyumba yetu nilipokuwa nakaa nje kuna uwanja wa mpira.
Mimi niko nyuma yako yani.
Inaonekana.
Maisha yako yote. Eh, niko nyuma yako.
Ulikuwa nyuma mtaa unaokaa. Nyuma mtaa ulikuwa unakaa.
Si ndio?
Usitumie hasira. Yaani kisasi hakilipizwi hivyo. Utakosa mashiko.
Aya, sawa.
Taratibu bwana. Sasa nikaa nacheza cheza sana pale mpira, ikaenda enda ikaenda enda hiyo hali. Zaidi ya miezi 8 au miezi 9 nilikuwa nacheza football. Hata wanangu pale maskani, oh da, toa mawe mwanangu, tunakukubali mwanangu, tunakaa na sisi maskani tunacheza mpira. Nikamwambia kila kitu kina wakati wake.
Kina muda wake.
Wakati wake ni huu bro.
Mm.
Ndio maana mimi na yeye leo tupo hapa kwa sababu ya subira na ustahimilivu niliokuwa nao before. Kwa mmoja mtu ambaye siku ambayo naletwa Wasafi rasmi alikuja kunichukua, nakumbuka Rich Mavoko alinichukua na gari lake.
Mm.
So mimi nilikuwa naambiwa naenda ofisini, nikanapenya huku natokea huku, nashtuliwa njoo, nikanaogopa ogopa fulani hivi.
Ni nani alikupigia simu kwamba sasa njoo tufanye kazi?
Tulikuwa na mawasiliano na Biggie na Diamond.
Mm.
Kwa akaniambia inabidi uje ofisini hapa. Sasa hiyo kwenye kuja ofisini hapo ndio kulikuwa mtihani.
Kwa sababu wewe unatoka Kibiti.
Hapana, sio hivyo, kwa sababu mimi najishtukia ni mkubwa ataipokeaje.
Ah, okay.
Yani ghafla tu mkubwa asikie kanikuta kwa Diamond pale, ataona na dogo kaja huku kutia huruma nini? Unajua sijui.
Mm. Takuwa ananitolea shit huyu.
Kataona hivyo. Itakuwa labda kumbe hamna. Mpaka akaniambia hamna, wewe njoo, nikamwambia mimi siwezi kuja mpaka mkubwa afahamu. Akamwambia hamna, mkubwa tutamuelewesha. Ndo akaja kunifuata Mavoko, nakumbuka siku akaniambia bwana, nimeongea na mkubwa bwana, nahitaji kufanya collab naye kwenye albamu. Kwa Mavoko akanichukua akanipeleka WCB.
Lakini hiyo ilikuwa uongo.
Yani kwa najua na kurekodi, nilikuwa nimebeba hadi gitaa yangu. Kufika pale ndo nikamwambia bwana, hivi tufanye kazi mdogo wangu. Tukaongea na Simba, uzuri tulikuwa na chemistry ya ushikaji kitambo. So ukweli ndo mchongo mkubwa.
Mm.
Nikamwambia mimi bro limeisha, mwambie Mkubwa Fella. Mkubwa Fella akaambiwa chap kwa haraka tu tukalimaliza.
Sawa. Tunagusia muziki na maisha ya kawaida kabisa. Na kwenye maisha ya kawaida kuna mapenzi pia. Kipindi chochote ulikuwa bado haujawa kwenye mahusiano na Martha?
Martha nilikuwa naye kwenye mahusiano mwanzoni kabisa mwa mwaka 2015 sikosei, 16.
Mm.
Kitu kama hicho. Tulikuwa tayari tupo kwenye mahusiano mapema sana.
Na kwa
Kwa sababu Martha nakutana naye mimi tulikuwa kwenye show ya kampuni moja, sijui kama naruhusiwa kuitaja lakini siwezi kuitaja, ila kama ningeruhusiwa kutaja ningetaja.
Mm. Mm.
Ilikuwa show moja ilifanyika Leaders Club, tulikuwa ya Moto Band, Christian Bella, AliKiba na Diamond.
Mm. Mm.
Ilikuwa kubwa sana mzee wangu. Kipindi hicho ya Moto Band wa Moto, kuna Bella, Christian Bella na Malaika Band nakumbuka.
Naye wa moto.
Wa Moto, huku Kiba, huku Diamond, yani nafikiri unaelewa yani kulikuwa.
Mm.
Tulikutana naye backstage pale. Mambo vipi shwari, kama uko poa. Anapenda kuna vimba. Nashukuru.
Poa, niko poa. Mimi naitwa Martha. Nikamwambia mimi naitwa Mbwana. Mbwana Malombo, nikamwambia Mbwana yeye, tukaanza kupiga story tukazoeana. Alikuwa smart sana, cheshi sana bro.
Mm.
Anafurahi muda wote, mwingi wa furaha. Yeah. Alikuwa na furaha muda mwingi sana. Mtu anapenda matani. Nakumbuka hata first time anakuja ghetto kule nakaa Temeke, alinikuta na washikaji kibao ghetto kwangu.
Mm.
Nilikuwa nakaa na watu wengi.
Mm. Mm.
Nilikuwa nakaa na Rayvanny, Zemani, Kayumba, Faridi, Bashali. Tulikuwa watu wengi naishi nao. Kwa alipofika pale akatoa, mbona chumba chako una washikaji wengi? Nikamwambia mimi hao ndo wanangu, yani mimi unavyoona ndo washikaji zangu. Kwa labda siku ukiwa wanakuja, mimi nitakuwa nasanua tu bwana leo anakuja, wao wanakuwa wanapiga sehemu nyingine labda vyumba vya mbele hivi.
Penyeni.
So ukileft muda unao left tu linatolewa shuka linakuwa jingine. Yani chap kwa haraka.
Mm.
So basi poa, sasa akapenda ile lifestyle yangu. Mwanzoni alikuwa anaamini kila ukikutana na msanii anaishi kwenye maisha ya kuigiza. So alinikuta mimi niko real sana. Na kipindi tunakaa Temeke sisi tulikuwa tunaishi maisha rahisi sana.
Mm.
Unajua Wasafi kuna maisha fulani hivi magumu sana ya kublandi, yani sijui unaelewa maana Wasafi wewe yani.
Mm. Mm. Mm.
Sijui unaelewa Wasafi yani wanaga shughuli ndogo.
Hauwezi kutembea kwa mguu. Mm.
Sijui unanielewa, wanaga shughuli ndogo. Kwa nikaona hapa nikijitia nataka nimuigizie mtoto, bora niwe mkweli tu anione kwamba nipo hivi niko hivi.
Mm.
Kwa anakuja ananiona labda asubuhi pale tumechukua chapati. Kuna sehemu nje kulikuwa kunaitwa kwa Mlema hapo unakuta mishikaki hivi roast la nyanya la kutosha.
Mm.
Tunachukua chapati roast la nyanya lile na mishikaki yetu. Aka anapenda sana yale maisha.
Mm.
Labda mchana unaweza ukapika ugali mkubwa, nikachukua dagaa fulani la kukaanga, kachumbari, mimi naenda kuchukua labda utumbo wa kuku, miguu ya kuku, ndimu nyingi namwekea pale.
Na madagaa. Mm. Bana.
Yani aka anapenda, akaona mbona unaishi hivi? Nikamwambia mimi ndo naishi hivi, yani mimi siwezi kukuektia. Yani na enjoy nikiishi hivi kuliko hivyo unavyofikiria. Yeye alikuwa na unyamwezi fulani hivi. Yani dada fulani mnyamwezi, na panki fulani.
Mm. Mnyamwezi.
Nakumbuka sister yangu moja anaitwa Gertrude. Alikuwa anampenda sana yule.
Mm.
Alikuwa anaweza kama mbona haji hivi Martha? Nikamwambia atakuja tu yuko. Kwa ikaenda ikaenda, maisha ya mahusiano yangu na Martha yalikuwa mazuri sana. Naweza nikasema moja ya historia nzuri ya mahusiano yangu ambayo sidhani kama nitakuja kukutana nayo tena. Sina uhakika.
Tuweke tuseme inshallah kwa sababu bado tunaishi.
Inshallah labda kwa sababu tunaishi tuangalie kwa mbele.
Mm. Mm.
Ila ni bonge moja la love story ambayo yani najisikia garaha sana nikikaa nikiwa nakumbuka hizo moments.
Mm.
Najisikia garaha ni kiasi kwamba raha inakuwa na maumivu ndani yake hadi nakuwa naliaga. Mimi kwangu mimi chumbani kwangu, ukiingia room kwangu kuna mlango mwingine wa kutokea kama balcony ya juu.
Mm.
Kwa hiyo ikifikaga usiku sana, usiku ambao unajua yeye watu wamelala, mimi ndo napoaga huko yani. Nakaga kama saa 8 hivi saa 9 nakaga huko juu kama nikiwahi kutoka studio. Nakaa saa 8 mpaka saa 9 na dakika 45. Naenda kusali pale, huwa namuombea sana.
Mm.
Kwa huo muda wote huwa nakumbuka zile moment tofauti tofauti. Nafurahi, nacheka peke yangu mimi.
Mm.
Nakumbuka hivyo vitu yani.
Naam. Na kipindi ambacho unapitia hizi issue za ya Moto Band kuzinguana, ukarudi nyumbani, au sikiki sana, watu wanakupigia simu, life lika change kutokea kwenye muziki kurudi kwenye mpira, yeye alikuwa ana play part gani?
Kubwa sana. Alikuwa anakuja kipindi hicho nakumbuka tulikuwa tunakaa Tabata Kimanga.
Mm.
Hapo tulikuwa tumechukua nyumba kubwa. Kwa alikuwa anakuja pale, alikuwa anapenda kuna sehemu kuna bar inaitwa anti stress.
Mm.
Anti afu stress. Kwa alikuwa anapenda sana kukaa hapo na kaka yake. So alikuwa ananiambia, mimi napenda kuna Tabata. Kumbe alikuwa anakuja Tabata pale ili kaka yake akiwa anakunywa ajifanya anaongea na simu anafollow kaa.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunakaa tunaongea tunajenga mambo mengi sana. Pole sana.
Ndoto zilikuwa labda kuoana na nini?
Tulikuwa na future, of course, yes, tulikuwa tuna future. Lakini tulikuwa tuna ugumu sana. Yaani ugumu ambao ulikuwa unatupelekea kukosana, tunakosana mara kwa mara.
Huko tutakuja. Turudi kwenye umerudi nyumbani, maisha ya muziki ndo kama hivyo na uyaelewi. Wasafi wamekupigia simu lakini huwezi kwenda kwa sababu ya Mkubwa Fella. Baba na mama walikuwa wapo kwenye hali gani wanavyokuona?
Awali niliamini pengine kushindwa kuendelea na mziki wangu, labda mama yangu au baba yangu hawakuwa tayari mimi nifanye mziki.
Mm.
Hilo lilikuwa hivyo, nilikuwa yeah, of course yes, nilikuwa nahisi au kwa sababu nilikuwa naogopa, nasema naenda kusoma labda.
Ulikuwa unahisi kama ni laana hivi?
Sio, unanielewa?
Mm.
Nilikuwa naamini hivyo, lakini nilipata muda wa Kumwambia mama na baba kwa ile hali ya black and white, yani kwamba mimi wazazi wangu, lakini nawaambia ukweli. Nilikuwa sina uhakika na elimu yangu. Kuna stage ingefikia mngehitaji mimi niwalee, ningefanyaje? Kwa nitakiwa nifanye hivi na hivi. Kwa haraka haraka nikipiga mahesabu yangu, mimi nikifanya muziki tutaishi vizuri sana. Na nina uhakika tutatoboa. Lakini kuna baadhi ya vitu mkitaka nifanye kwa muda huu, ita take time. Nyinyi mnakuwa, umri wenu unaenda. Mimi ndo nakuwa kwenye umri wa kuwasaidia nyinyi.
Mm. Mm.
Naogopa kuchelewa kuwasaidia ndani ya muda maalum. Nisije nikafikia hatua nataka niwasaidie kipindi mimi na miaka 45 huko au 50.
Mm.
Nitakuwa nimechelewa sana wazee wangu.
Sawa.
Kwa kipindi naongea hivyo niliongea kwa kumaanisha sana. Mama alinielewa, akaniambia unahitaji kuendelea na muziki. Nikamwambia tatizo sio kuendelea na muziki mama. Naenda kuufanyia wapi muziki ambapo nitakuwa na uhakika wa promotion za kazi zangu, uhakika wa riski yangu, maisha yangu, wazazi.
Mm.
Yaani nataka nifanye kazi sehemu ambayo nina uhakika. Kumbe ninavyozungumza Mwenyezi Mungu anasikia kile ninachozungumza.
Mm.
Ndio nikapata connection hiyo na Wasafi.
Sawa. Tunatoka kwenye maisha ya kawaida, tunakuja kwenye muziki sasa. Ukawa introduced Wasafi. Kipindi ambacho ndo Diamond anaingia kwenye kesi ya kuwa banned kuchezwa ngoma zake na media nyingi sana. Niambie kuhusiana na hicho kipindi.
Hakikuwa kizuri honestly, kwa sababu kila msanii anapenda apate airtime kutoka media mbalimbali, promotion nini.
Mm.
Lakini watu kama hawataki huwezi kuwalazimisha pia.
Mm.
Kwa sababu end of the day wale wapo kazini, hujui wamepewa oda gani, hujui, yani huwezi kuwalaumu.
Mm.
Na wapo kwenye kazi.
Mm.
Kwenye kazi pia kuna matakwa yao. Ndio maana mimi nilipofika hapo tumekaa na wewe nje, umenielekeza utaratibu, tumepita.
Mhm.
Yani lazima kuna utaratibu maalum.
Mm.
So niliheshimu hiyo kwamba okay, haziwezi kupigwa na nyimbo zangu pia kwa sababu ni msanii wa Wasafi. Si ndio?
Mm.
Si tatizo. Mimi natakiwa nipambane kuhakikisha naimba muziki ambao watu wataupenda bila nguvu za media au wachache watakao nisupport, fama salama.
Mm. Hii akili ilitengenezwa kwako, waliipandikiza WCB kwamba hawa hawataki kucheza muziki wako, kwa hiyo wewe inabidi ufanye muziki kwa ajili yeah.
Of course yes, kwamba watu hawapo tayari kusupport muziki wako. Media I mean.
Mm.
Ila mashabiki wapo watakusupport. Kuna baadhi ya media zitakusupport. Ila je, wewe unajitoaje? Hakikisha unaandika wimbo ambao mtu asiudoubt. Yaani mtu akisikia akisema da udogo anaimba jamani, sema tu, yani ije tu sema tu.
Media zinaminyie.
Isije huyu naye jamani habebeki, yani isije hivyo.
Mm. Ile ilikusumbua lakini.
Of course yes, nilikuwa nanipa wakati mgumu na kesha nini usiku na mchana kuandika mara. At least sasa hivi unajua naweza nikalala hata siku mbili siku tatu nyumbani.
Mm.
Na yani na enjoy usingizi. Zamani kwa silali bro, mimi nimehamia Sinza, nimekaa Sinza almost miaka mitatu. Miaka miwili sikosei. Miaka miwili au miaka miwili.
Mm. Mm.
Lakini kwenye miaka miwili ukizungumzia ule mwaka wangu wa kwanza kabla sijatambulishwa bro, miezi 6 yote nilikuwa sipati usingizi mzee, na kesha ma studio tu na kesha yani noma ni shaibala.
Yeah. Nice. Wewe na Queen Darleen ni washikaji sana, lakini unamwamkiaga shikamoo.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu ushikaji hautakiwi kuvunja heshima.
Mm.
Yaani heshima ni kitu cha tofauti sana. Tumetaniana, tumecheka pamoja. Nakumbuka mimi tani langu kubwa, alikuwa anaweza tukafanya makuzi kama Mungu mjalie dadangu aolewe.
Mm.
Wewe kutana na lini utasikia nakwambia hivi. Ah, ukiolewa nitapumzika, nilikuwa namtania hivyo hivyo. Mtu gani bwana uolewi? Nikamwambia yani afu unaweza ukakaa naye kwamba mimi mdogo wangu sikudanganya, natamani nipate mwanaume anioe. Nitulize nafsi yangu. Wallahi tena nilikuwa naambia hivyo. Kwa moja ya kitu ambacho kimenifurahisha mimi kwenye maisha yangu kumuona dadangu DARLEEN nikaolewa.
Mm. Kaolewa.
Nilikuwa najua ni kiasi gani alikuwa anatamani ndoa. Na Mungu kamjalia hajaolewa, tukaolewa na mwanaume ambaye very smart.
Mm. Na yeye pia ametulia kwenye ndoa.
Of course yes.
So kipindi ambacho unapitia changamoto, tuseme matatizo, yeye alikuwa amesimama kwenye upande gani? Tuzime AC ni ndugu yangu.
Hapana, matatizo yapi sasa?
Mm. Ya changamoto, nakwambia kipindi ambacho unakutana na changamoto.
Changamoto yeye alikuwepo kama rafiki ambaye ana support, labda anaweza kumwambia dada leo siko vizuri. Akapiga simu zake za ushindi.
Anachezesha.
Oya, ngoja nimpige mtu tuishi hapa.
Mm.
Hivyo labda leo niko hivi, yani amenisupport sana. Ndio maana leo mimi kuna watu ikitokea wana jambo lao, yani nikikosa kwenda najisikia vibaya.
Mm.
Ndio maana DARLEEN ukimwona kafanya jambo lake mimi lazima niende.
Mm.
Kama umeshuhudia juzi alikuwa na baby shower, lakini mimi nilienda na nimeenda pale nimemuimbia kabisa.
Mm. Niliona na alikuwa surprised.
Surprise ya kutegemea, kwa sababu pale walialikwa wanawake.
Okay.
Sijui unanielewa.
Kwa sasa Idi na nani waloenda?
Haitakuwa walikuwa kielele chao kama mimi.
Ah. Ah, okay. Make wenyewe watakuwa walialikwa.
Au labda tu la, inawezekana.
Sasa sije.
Mimi pale najua walialika wanawake.
Kwa hiyo mimi nikaona kwa sababu yeye kawalika wanawake, mimi hajanialika, ila nataka niende yule dada yangu.
Mm.
Nikienda mimi najua kama atataka kunifukuza nifukuze, ila mimi nimetaka kwenda.
Mm.
Akiniona na mimi mwanamke sawa. Kwa nikaenda na furahi, amefurahi kuniona pale, ameenjoy kwa kidogo nilichomfanyia.
Sawa.
So
Kwenye kipindi ambacho unatambulishwa au kipindi ambacho Diamond anasema anataka kuchukua kufanya naye kazi, I'm sure kuna watu wako wa karibu, watu fulani pengine ambao hata ulikuwa unawaamini, walikwambia kwamba hiyo ni move mbovu, kwamba hiyo dude, huko unaenda kupotea. Walikuwepo?
Ya walikuwepo.
Mm.
Lakini walinifanya niliwasilisha vizuri ofisini ili ofisi yangu initilie nguvu kunifikisha hapa nilipo.
Wapo ambao tunaweza tukawa mm.
Hapana. Yaani huo muda wa kufanya hivyo vitu vishapitaga, ni utoto.
Mm.
Yaani kumention mtu alifanya kitu fulani. Unajua sasa hivi nimekuwa sana.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nafikiri vina nafasi nyingine. Ngoja nikuelekeze kitu ambacho kifahamu. Najua unataka uelekee wapi.
Mm.
Hamna mtu ambaye sasa hivi nimekuwa na urafiki naye wa karibu kama brother yangu Chege.
Mm.
Yaani tunawasiliana, tulikutana kumbuka sio kwa Moko, tukaongea vitu vingi sana. Hivi na tumeongea vitu vingi bro, ambavyo kama kaka alizungumza kama kaka na mimi kama mdogo wake nikazungumza kama mdogo wake. We cool now.
You're good.
Kabisa.
Nzuri. Haya, turudi kwenye mahusiano yetu. Sababu ya wewe na kwanza, wakati unaingia WCB ulikuwa bado uko na Martha, si ndio? So sababu ya kuachana na Martha sasa ilikuwa ni nini?
Mimi sikuwahi kuachana na Martha.
Mm.
Na haikuwahi kutokea eti Mbosso kaachana na Martha au bwana sisi tumeachana, haijawahi tokea.
Mm. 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 Kipi kilikuwa kinafanya mnakuwa mbali?
Martha alikuwa ni msichana mzuri sana kwangu mimi na msichana bora sana ambaye hata leo hii nikiwa nazungumza ninajisikia vibaya kwa nini sikusema kipindi hicho. Sikusema pia kipindi hicho kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa hataki niseme kwa kipindi hicho.
Mm. Mm.
Laiti angenipa uhuru wa kuwa nazungumza popote, basi ningekuwa very comfortable kumzungumzia.
Okay.
Mcheshi, smart. Ambayo siwezi kuwa eti nina jeuri ya kuambia eti na nakuacha. Jeuri hiyo kwa kweli nilikuwa sina.
Kwa una.
Nilikuwa tunateleza, tunakwazana, kinuke tu, mimi unazingua vipi kila mtu achukue zile 50 zako. Lakini unaweza kukuta baada ya siku mbili mimi nikamtumia message. Martha, upo wapi? Kwa ndo umenuna au? Si unaelewa?
Mm.
Sasa unavununa nini ndo maana yake nini?
Mm.
Sasa si unijibu tu upo wapi? Unajua kuna message fulani kwamba kwa hiyo ndo umenuna au? Sasa si unisikilize. Yaani unatuma kama unajijibu.
Mm.
Mtu akikutuma message ya kumsikiliza, msikilize huyo. Yaani unajitumia mwenyewe. So sikuwa na jeuri ya kumwambia eti Martha naomba tuachane au yeye aniache mimi.
Mm.
Ila yeye mwanadamu, kuna nafasi, kuna stage ilifikia ili tulazimu tukae mbali kutokana na mazingira ambayo tulikuwa tunajitahidi kuweka karibu yalikuwa haturuhusu.
Ambayo ni yapi?
Si vizuri kuyazungumzia kwa sasa hivi kwa sababu nimekuambia nimekuwa.
Mm.
Kuna baadhi ya vitu havifai hata kuvizungumza, kesho na kesho kutwa vitaleta athari kubwa sana kwenye maisha.
Mm.
Ila upande wake yeye wa nyuma haukuwa vizuri sana na upande wangu mimi wa mbele kabisa. Yaani mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
So kidogo kulikuwa na mitafaruku ya mara kwa mara, tunashindwa yaani penzi lilikuwa linashindwa kupata ile vitamini za mapenzi yani.
Okay.
Sijui unanielewa.
Mm.
So tulikuwa tunapendana lakini tulikuwa tunaishia kuambiana na kulia wenyewe kwenye simu tu. Hadi kuna kipindi Martha akarudi Mwanza nini.
Yeah.
Vitu vilikuwa vingi bro, yani wewe tufanye tu, wewe nifanye unaifahamu kutokea hapo.
Kuna kipindi ulishawahi kutamani kwamba sema mimi ningekuwa hata na hela ningemchukua mwanamke tukaishi naye hata Dubai tu.
Of course yes. Yani nilikuwa natamani mchukue niende mbali sana.
Mm.
Kuna visiwa fulani viko mbali sana huko yani huko. Yani sio yani Brazil, katikati ya Brazil yani kuna kutana visiwa vibovu kabisa huko.
Mm.
Yani sijui kama unaelewa.
Mm.
Yani nitoke zangu hapa sijui niende Malaysia huko, sijui yani nikafanya maisha mengine kabisa.
Mm.
Lakini Mwenyezi Mungu hakunipa iko kipawa na haukuwa wakati sahihi wa mimi kufanya hivyo.
Nice. Sawa. Mtoto wenu mlimpata lini?
Kitambo kidogo.
Kwa sasa hivi anaweza akawa na miaka mingapi?
Muda mrefu anaweza kafikisha hata miaka 3.
Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu binti Muhammad.
Do. Ulikuwa unamuona mtoto?
Yaani nilipata bahati ya kumuona zaidi ya mara mbili. Zaidi ya mara mbili, nafika hata mara 5. Sasa nakumbuka mara kwanza kabisa ananiletea, alikuwa anasema mwanao anaimba nyimbo, sawa wao ni Wakristo.
Mm.
Anaimba nyimbo za nani?
Za dini, za kanisani.
Za gospel yeye. Nikamwambia huyo babake mwanamuziki, wao lazima apende kuimba. Anaweza kaniambia ananitumia clip ya dada. Sile anaimba imba sile.
Mm.
Unajua mtoto akiona kwa okay. Ikaenda kipindi hicho ametoka Mbezi akahamia Sinza.
Tupo karibu sana hapo na geto langu la Sinza hapo. Hapo sasa ndo unyama ukaanza kuwa mpya, yani kuna unyama fulani ukafufuka vibaya. Nakwambia, yani ya unyama ulikuwa. Kwa hiyo tukawa tunakutana sana.
Mm.
Unaelewa nikwambia tunakutana sana.
Nakuelewa.
Yaani naweza nikatoka mchana nikapita kwake, ile nika usiku nikapita kwake, yani tunakutana mno. Sasa hapo ndo akaja mtoto hapo. Namchukua mtoto namleta pale, nashinda naye, natembea naye kidogo nini. Lakini alikuwa hataki mwanae apostiwe, hataki mwanae ajulikane, hataki. Yeye mwenyewe mimi naye tukua, yeye hakuwahi kunifollow wala mimi sikuwahi kumfollow. Danzo ukiona naulizwa kitu kwenye interview na kujibu. Mimi sio chizi. Mimi nina akili timamu ujue.
Mm.
Yaani nina akili timamu, ndio maana leo nipo hapa, ndio maana hata makampuni makubwa kama Tanga Fresh yananiona. Maana ningekuwa chizi ili deal nisingelipata.
Amna.
Sio, unanielewa?
Kabisa.
Nina akili timamu. So ninachokwambia namaanisha bro wangu. Kuna siku niliulizwa kwenye interview nilijibu hichi ninachotaka kukwambia sasa hivi.
Mm.
Laiti kama mimi ndo ningekuwa kwenye nafasi ya marehemu sasa hivi, marehemu angekuwa mimi, naye angepata wakati mgumu kama unaopata mimi.
Mm.
Sio kwa mimi, kwa wazazi wake.
Mm.
Hata yeye kwa wazazi wangu wasingemuelewa kama ningekuwa nimeficha.
Mm.
Hivyo unanielewa? For example, mimi ndo nilikuwa yani mimi ndo ningekuwa nimefariki, mimi ndo Martha.
Nakuelewa sana. Mm.
Nimeshafariki.
Mm.
Martha ndo Mbosso yupo hai na mtoto. Anakuja kusema bwana huyu mtoto ni wa Mbosso ila tuliamua kuficha. Hivi ingekuwaje hiyo?
That makes sense. Watu walikuwa eh.
Vipi wewe? So naelewa, yani mimi kitu ambacho nimekipitia hapa katikati kuhusiana na msiba.
Mm. Mm.
Naelewa, sio mimi, hata angekuwepo marehemu naye angekutana na hiyo hali.
Kweli.
Kwamba Mbosso amefariki hajasema sasa kama wewe kaacha mtoto na wewe ulikuwa unaongea naye wewe mwenyewe tu.
Mbosso, mpaka Martha anajifungua, wewe ulikuwa unawasiliana naye.
Of course yes, alikuwa Mwanza nakumbuka.
Jina la baba mzazi kwenye cheti cha mtoto limeandikwa nani?
Lilikuwa limeandikwa Ibrahim Mbwana Yusuf.
Mm.
Baadaye likaja likabadilishwa likaandikwa Jose Mbwana Yusuf.
Na zote unazisikia.
Nazisikia. Baadaye ikaja ikabadilishwa Jose sijui nini, afu mwisho likamaliziwa jina la mamake.
Mm.
Yaani Shilole Loko.
Lakini mwanzo Abraham Mbwana Yusufu ulikuwa ni wewe.
Nilikuwa ni mimi.
Hata ilivyobadilika kuwa Jose Mbwana Yusufu, ilibaki Jose ikawa sio wewe, lakini Mbwana Yusufu ni wewe.
Ika ni mimi. Ni wao. Lakini sasa mara ya mwisho nikaambiwa wamempa jina la babu yake. So mbaya, yani sitaki kugusia sana huko, yani naonaga kama sio poa yani.
Mm.
Japokuwa ni hali fulani inanitesa kibinadamu, kwa sababu hakuna maisha mazuri kwenye maisha ya mwanadamu na hakuna utajiri wa milele kwenye maisha ya mwanadamu zaidi ya familia.
Mm.
Yaani bro, ifanye ufanyavyo, kama hauna familia duniani basi wewe sasa wewe ni nani wewe?
Matatizo.
Matatizo yeye. Yaani mimi nitaishi, nitafanya chochote, nitaimba mziki, lakini amani yangu ya moyo ni kurudi nyumbani kwangu nikiwa na familia. Mtoto wangu, vipi baba, nataka nikacheze mpira bwana. Yaani ile ndo amani ya moyo wangu.
Sawa sawa.
Yaani mimi naweza nikakaa wiki nisiwe sawa, yani kazi labda zikani stress, nikaa nimechoka sana. Wakaja watoto wangu siku moja tu, ikawa tiba tosha ya afya ya akili yangu. Wallahi billahi.
Mm.
Yaani watoto wangu wakaja pale, baba sio nikakimbizana nao nikafanya hivi, au usishuke watavunja TV bwana. Sasa unajua zile.
Mm.
Yaani pale wananiboost akili, yani na enjoy maisha yale.
Nice. Nzuri sana. Tutoke tena kwenye mahusiano tuende kwenye maisha ya kawaida. Mbosso amesoma mpaka wapi?
Ndugu yangu form 4.
Mwisho.
Ila form 4 yenyewe tabu sana.
Haukuwahi. Mm.
Anakuambia ukweli.
Mm. Ya tabu kwa maana ya kwamba
Yaani kwa tabu sana, yani sina uhakika na form 4 yangu, yani kama imekamilika.
haukumaliza.
Nimemaliza hadi form 4 na mtihani nimefanya kaka.
Matokeo yalikuwaje?
Ai cha mswaki.
F5 nyingi sana.
Allah, unajua mswaki wewe.
Umefanikiwa ndio maana unafurahi kwamba ulifeli.
Hapana, mimi sijafanikiwa. Yaani katika watu ambao hawajafanikiwa kwenye maisha, mimi sijafanikiwa Danzo.
Mm.
Namshukuru Mungu ni mtu ambaye tumekuwa washikaji.
Mm.
Ukiachilia mbali hizi kazi zetu kutukutanisha, wewe unaonaga movement zangu, unajua da Mbosso, mara umeona status zangu WhatsApp, mara yani unafahamu matukio yangu mara kwa mara.
Mm. Mm.
Mimi sijafanikiwa bro. Yaani ningekuwa nimefanikiwa leo hii, hata ulivyoniambia na kuomba hiyo kwenye interview, ningekwambia wewe njoo Mbweni tufanyie ghetto.
Mm.
Sijui unanielewa.
Mm.
Lakini nimeheshimu SamMisago TV kwamba okay, hasa Misago acha mimi niende nikaongee nao si wanetu.
Yeah, sure.
Ningekuwa nimefanikiwa ngema bwana mchoeni bwana. Hakuna mtu amefanikiwa. Kufanikiwa maana yake umemaliza kila kitu unasubiri kufa.
Yeah.
Sijui umeelewa, ndio maana ndio umefanikiwa.
Nakuelewa sana.
Ukimsikia mwanadamu kwamba ndugu yangu mimi nasubiri nife tu hapa, huyo kafanikiwa. Mimi sijafanikiwa.
Mm. Sawa. Tuje kwenye muziki tena. Ukaingia WCB ukafanya kazi vizuri. Mwanzoni walikuwa wanasema the African Voice, nadhani ilikuwa inaitwa hivyo. Then imechange to Asia. What happened?
Kujitafuta. Sometime unaweza ukawa unacheza mpira, unacheza fullback ya kulia, kumbe ni winga.
Mm.
Wewe bwana namba yako 11 unalazimisha mimi nacheza fullback ya kulia babu. Toka huko mtupisi.
Mm.
Cheza huku, unataka ukae striker.
Mm.
Kwa nini nimekwambia mfano mtupisi?
Mm.
Si pale maskani kwetu Mbweni pale tuna kiwanja kidogo cha mazoezi. Kuna timu yetu ya mpira pale.
Yeah.
Juzi kati tulikuwa na mechi pale. Mimi nataka kuwa support sana pale kwa kile ambacho naona kipo ndani ya uwezo wangu.
Mm. Wako.
Faridi mimi namjua anachezaga beki wa kulia. Kalazimisha sijui mwenyewe kaenda kucheza namba 9.
Mm.
Hajapasiwa hata mpira huu mpaka anatoka ujue. Hadi tunaambiwa na kabisa hadi mimi ambaye kama naonekana ndo mkurugenzi sijui niseme wa timu, naambiwa umemleta mchezaji hajafanya hata vipimo vya afya, hajafanya trial. Hadi wakanamwita huyo Igalo mtoeni kwa mkopo. Sijui unaelewa. Ndio hicho. Kwa hiyo mimi kipindi naingia Wasafi nilikuwa nataka niwaaminishe watu na talent.
Yeah.
Kwa nikawa naimba sana. Watakubali zile naandika. Hasa lala Mungu, sijui asalale Mungu kaninyima upole, hali yangu majala sijui mwali nilokosa mkole. Timino Mbagala, ofisi sijui unajua naandika kama una kumbukumbu tamaa. Yaani nakuandikia maneno ndado bwana naandika na melody sijui unaelewa. Kumbe sikutakiwa nifanye vile vyote.
Mm.
Nitakiwa tu ni relax, niwaimbie watu muziki. Mimi nilikuwa nataka ni waprove watu kwamba na talent. Sitaki kuamini nyimbo zile hazijanisaidia. Ukiniambia hivyo nabisha. Nyimbo zile zimenisaidia sana kunifanya kuonekana udogo ni noma, atakuja kutoboa.
Mm. Mm. Zilitoa imani kwa watu.
Watu wengi sana, kwa sababu watu wengi walikuwa waniamini, wana Mbosso huyu jamani, lakini wakaona sema udogo huyu atakuja kushika huyu.
Mm.
Zile nimekuzoea, sijui picha yake. Nilivyoanza zile alele alele sasa zile lainishi zile.
Mm.
Nyama zetu za ulimi zikikutana asali, sijui bonyea chini chagama kama tayari.
Mm. Mm. Mm.
Wakaona sasa kuna pambazuka.
Tuondoke.
Mimi pale nikatia na picha yake pale, Mungu akajalia Wasafi TV ndo likaa linawashwa. Sijui unanielewa. Basi likaa linapigwa goma pale, kali anataka litolewe damu.
Nakuelewa sana.
Silikuwa tunalipiza, silikuwa tulikuwa tulii.
Mm.
Kwa pale tulikuwa tunakungutwa ni paka yani paka tunalia tena.
Naambia baada ya ngoma tatu chapa ya Mbosso.
Yani basi nilikuwa natuma message, jamani asanteni Wasafi TV. Nikikaa tena Wasafi jamani asanteni jamani. Sina cha kuwalipa. Sijui unanielewa. Kwa sababu promo ilikuwa nzuri, walikuwa wanataka wanishikilie.
Eh.
Namshukuru Mungu, nawashukuru Wasafi Media, nawashukuru pia uongozi wangu wa Wasafi. Na watu wasilalamike kwa nini tulikuwa tunapigwa sana. Ile haitwi jina lolote, inaitwa Wasafi.
Mm.
Na mimi ni msanii wa Wasafi. Kwa hiyo nikipigwa ngoma zangu, ikipigwa ngoma Lavalava ya Diamond ipigwe mpaka itoke damu, ni Wasafi na sisi ndo wasanii wa Wasafi.
Mm.
Ila sio kwamba ni Wasafi tu, ni Wasafi lakini ni yetu sote.
Sote.
Sijui umenielewa vizuri.
Mm. Ndio maana na nyingine zinachezwa.
Ndio maana na nyingine wanapigwa watu pale hadi wanataka watu, damu inapitiliza, wanataka wasage sage mifupa tena.
Tena.
Ehe.
Sahihi. Sawa.
Ujue kujua.
Wakati kuna kipindi fulani ulikuwa na ushikaji sana na Lavalava. Na ukasema mlishai kuwa washikaji way back kidogo na kastoria kako ukatupa pale.
Sure.
Huo ushikaji sasa hivi siuoni.
Kwenye stage hizi za kukua tunakuwa na majukumu yanaongezeka. Zamani kama unakumbuka hata wasanii so Lavalava, wasanii wengi wa WCB tulikuwa tunakutana pamoja. Hivyo hujagundua sasa hivi hata picha za wasanii wengi hazipo yani zile za pamoja pamoja.
Mm. Mm.
Kwa sababu mitikasi imekuwa mingi. Sorry. Mitikasi imekuwa mingi, majukumu yamekuwa mengi. Sasa hivi watu tunatoka, alafu tunakutana kwa ajili ya kuwasilisha kazi.
Kazi.
Ofisi yetu inataka wewe unaenda popote yani. Wewe ukitaka kwenda hadi Maka, ukitaka kwenda hata kwenda Roma, ukitaka kwenda wapi sijui Komo, wewe nenda kokote, lakini tuletee hit song. Rekodi hata na producer wako yani unamjua yeye yani anarekodia nani wapi.
Mm.
Lakini tunataka hit song, si tuendelee na biashara, ndio biashara tuliokusaini nayo wewe.
Hit song. Mm. Hatujakusaini tukae wote.
Kwa hiyo kukaa wote ile inatokeaga.
Mm.
Achilia hivyo pia mimi na Lavalava bado ni washikaji wakubwa sana.
Mm.
Bite Gang, yani si ni washikaji na kila siku tutaendelea kuwa washikaji.
Mm.
Hizi ni mishemishe tu ambazo zinatokea, yeye anakuwa huku na mimi nakuwa huku. Asikudanganye mtu na asitokee mtu akwambia eti mimi na tofauti na Lavalava au Rayvanny au nani, wasanii wa WCB wote ni washikaji na tuko family.
Hauna noma.
Always.
Mm. Lakini haukuwahi kuwa na ushikaji na Rayvanny wala I mean na Rich Mavoko wala Harmonize.
Rayvanny sasa nisione mshikaji naye wakati mtu Rich Mavoko alikuwa, yani mimi nilikuwa ni mshikaji, ni mtu wa wana.
Mm.
Sijui unaelewa, yani mimi ni mtu wa watu.
Mm. Vipi kuhusu Harmonize?
Alikuwa mshikaji kipindi tuko ofisini.
Kipindi tuko ofisini
Stories nafikiri imejitosheleza.
kabisa kwamba hatuwezi kuwa na ushikaji tena.
Sasa kuna hali ya hamna kitu kibaya kama kuwa mnafiki. Hadi sasa hivi hatuko ofisi moja na unaona watu wanafanya mitikasi Insta mara kimeongelewa hichi mara hichi. Ashumu eti leo hii mimi naonekana niko na mwana tunapoa. Inaonekana vipi hiyo? Sio inaonekana unafiki hiyo.
Yeah.
Sasa mimi sipendi kuonekana mnazi mzee wangu yani. Yaani mimi sipendi kuwa mnafiki.
Lakini naanza kuhisi kwamba labda mlikuwa hamna ushikaji pia wa karibu sana, ndio sababu pia hamna collab.
Of course hatukuwa na ushikaji wa kihivyo. Yeah. No, sitaki kuamini hivyo, ila nafikiri haukuwa ni wakati rasmi wa mimi kufanya collab na yeye, labda haikuandikwa ya. Ila mbona tulikuwa tunasaidiana kazi. Mimi kazi zake pia nimesupport na yeye kazi zangu amesupport.
Nzuri sana. Nipe moment ambayo tangu kabla Zuchu hajawa introduced nyuma huko, kuna kitu fulani kilishawahi kutokea kwenye maisha yako ya muziki, ulikaa ukalia sana kwa furaha kwamba ya da ni hiki da man yes. Na nasema kabla ya Zuchu kutambulishwa kwa sababu nataka kiwe cha nyuma kidogo. Cha nyuma, kiwe cha nyuma kidogo. So yes.
Oh. Siku mimi niliotambulishwa.
Yeah.
Nililia kwa furaha sana. Baada ya kutoka pale, bro, nililala saa sikumbuki hata kama nililala, maana ilifika hadi saa 3 asubuhi mimi niko macho. Nakwambia nakumbuka hapo nimetoka kutambulishwa, nilipelekwa Hyatt pale mapema, nikalitoa nguo nikajaribu ni. Baada ya kutoka pale kutambulishwa nikawa naendesha Prado moja ya Diamond.
Uko unaendesha mwenyewe.
Nikaa naendesha, nimepewa hiyo utatoka nao uende nyumbani. Kwa nikachukua chakula, sawa Diamond alibaki pale pale hotelini. Mimi nikachukua chakula nikaenda kumfuatia chakula pale, kaambia da nasikia njaa, nikamwambia ngoja nikuchukulie chakula bro, usijali. Yaani mimi mshanitambulisha hapa. Kwanza nimetunzwa, wewe tulia, unataka nini yani? Nikaenda kumchukulia machipsi manini pale, masagazaga yote, sijui unanielewa. Kamletea pale makuio nini, piga sana pale yani paka kuku akataka watoke speed. Baada ya kumaliza mchongo huo, nikapewa gari, basi unaenda zako home, kesho utanifuata hapa hoteli, mimi napumzika hapa hapa. Yeye nilikuwa na kamadale. Msee nimeingia zangu mjini Sinza hapo na bonge moja la dude, sijui unanielewa.
Prado.
Yaani nakenulia huku yani. Si unaelewa? Kuna fizi fulani nakaga kwa hapa nikali nazuia mchongo usitanuke sana.
Yeah.
Na hisi binadamu walikuwa wanaliona ile. Yaani kwa nasikia huku. Vipi? Wapangaji tumeona jana umetambulishwa. Nilikuwa nakaa na wapangaji pale wachaga wachaga fulani. Tukawa tunacheka pale. Ah, yeye namshukuru Mungu bwana. Sema nilikuwa naishi nao poa sana.
Nzuri sana.
Yeah.
Moment ambayo ilishawahi kufanya ukalia?
Kwa furaha.
Ah, no. Kwa uchungu sasa. Kwa maumizo.
Kwa uchungu ni mambo ya ni msiba wa marehemu.
Na ambao unakuumiza mpaka leo.
Of course yes. Yeah.
Da, noma sana. Tuje kwenye mahusiano.
Unapenda mahusiano eh? Una mpenzi we?
Tunagusa kote. Sina kiukweli.
Maskini, ndio maana unapenda mahusiano ya watu.
Sana.
Sasa itakuwaje hiyo?
Sielewi shehe wangu.
Hebu tupige tanga fresh, tunaweza ukapata mpenzi.
Uliingia kwenye mahusiano na Rukia Ruki na mkapata mtoto pia, lakini before that ulikuwa unaficha kwamba mimi sipo kwenye mahusiano na Rukia Ruki na nini. Nini kilikuwa kinafanya unaficha?
Sitaki kumsema vibaya kwa sababu ni mama mtoto wangu na si vizuri kuwapa eti nimseme kwamba eti nilikuwa namficha kwa hiki na kile, hapana. Na wala sio mbaya kwangu, ni mwanamke bora, ni msichana mzuri, amenizalia mtoto mzuri, jembe lile pale Ikram Khan. So nafikiri kwa sio wakati sahihi wa mimi kuzungumzia mahusiano. Ukimwona mtu anaepuka kitu, ujue kuna kitu pia anataka kimuepuke. Mimi leo eti ukiniambia Danzo wewe uko single eti hauna mahusiano, iko kitu napingana na wewe. Unaficha kitu cha kwanza. Kweli au sasa tulia, usiwe na haraka.
Sema mimi kweli siko kwenye mahusiano.
Wewe unataka ujibiwe. Sasa hivi tunachapana hivyo kwa hivyo. Tupate jibu hapo kwa hapo. Mimi pengine nilikuwa siko comfortable na mahusiano yangu kwa sababu nilikuwa sina uhakika nayo kwa kipindi hicho. Usiwe kama present mtu kwenye jamii, jamani huyu ndio wewe, kesho anakuchapa bonge la tukio. Wanakukuta pombe, unidata unalanduka. Mimi sitaki hayo mambo. Napendaga niwe na mahusiano ambayo na uhakika. Ndio maana ukiona nimepata uhakika kabisa nina mahusiano, utaona matashtiti yangu ya Insta.
Labda watu waga.
Sijamaliza. La pili, ukitoa kutokuwa na uhakika na mahusiano yako, kuna kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja. Sasa mimi nikikuangalia wewe sura yako wewe Danzo na mwanamke zaidi ya mmoja.
Ah, kwa sura gani?
Kwa hapana, nisikilize Danzo. Mimi nishapitia hivyo, unajua wewe mdogo wangu.
Sawa.
Sasa hizi hutakiwi kuzungumza chochote.
Kazi ninayo.
Wewe ni mdogo wangu. Sasa mdogo wangu si kipindi cha ujana wetu. Hivyo vitu vilikuwa vinatusumbua sana mdogo wangu Danzo.
Okay.
Kwa hiyo sijui itakuwaje.
Wewe kinachokusumbua sasa hivi una umatemate. Unani umatemate ni udenda unaokutoka kwa huyu na yule na yule, wote unaona unataka.
Mm.
Unashindwa kujua yupi ni sahihi.
Mm.
Hiyo inakunyima kuwa comfortable kufanya maamuzi ya kusema mimi nipo kwenye mahusiano na huyu. Kwa sababu utasema nipo kwenye mahusiano, watutajie, siwezi kumtaja kwa nini? Maana yake una uhakika nao au wewe una wengi.
Mm.
Sijui umeelewa.
Mm.
Karibu sana kwenye huduma zangu na watoto kama wewe Mbweni nawafundisha hivi vitu.
Watu wanasema Rukia Rukia alishawahi kuwa kwenye mahusiano na watu wa WCB, ndio sababu pia ilikuwa inakufanya unaogopa kusema kwamba mm.
Sitaki sana kuligusia hilo kwa sababu mimi na yeye tushakuwa wazazi.
Okay.
Yaani mkishakuwa wazazi maana yake mshachanganya damu. Mshakuwa mwili mmoja.
Mm.
Mwili mmoja haijalishi mnakosana, mmekwazana. Background haiwezi kufutika hata siku moja mzee wangu.
Yeah.
Yaani wewe Danzo kama maisha yako nyuma ulikuwa mwizi, usitegemee eti nimebadilisha ile maisha yangu ya nyuma sio mwizi tena. Haiwezi kuwa hivyo.
Labda unabadilika kuanzia hapo, lakini nyuma itakuwa
Kuanzia hapo ulipo sasa hivi ndio ubadilike.
mm.
Sio kule nyuma huwezi kubadilisha.
Mm.
Yaani huwezi kubadilisha chochote. Kwa hiyo nikitaka nimzungumzie sio yeye tu, mwanamke yote ambaye yupo kwenye mahusiano sasa hivi au mwanaume yote yupo kwenye mahusiano, background yake utaona vitu tofauti tofauti vingi.
Sawa. Sawa. Hauko naye kwenye mahusiano sasa hivi.
Sijui nikujibu vipi.
Nijibu tu ukweli.
Nikikujibu kweli utaupenda.
Nitaenjoy.
Excuse me. Yeye anaishi zake Salasala, mimi naishi Mbweni.
Mm.
Napita pale kumwona mtoto wangu, naongea naye, naenda zangu nyumbani. Ni maisha ambayo tuliyachagua tangu awali.
Sawa. Na upo kwenye mahusiano?
Mimi kama wewe.
Eh.
Yaani maana nikisema nipo kama wewe, yani sijui yani nipo wapi yani. Vipi umeipenda hiyo?
Mimi niko single.
Sasa sio kama mimi ni kama wewe, yani utavyojiona mimi ndo niko hivyo. Wewe upoje?
Mimi niko single.
Basi tupo wote.
Sawa.
Ukisema upo na mahusiano basi ujue napo tupo wote.
Eh.
Hey!
So mimi nikimtaja na utamtaja?
Of course yes.
Au tuache tu.
Twende. Unajaa vizuri. Twende.
Mbosso anafanikiwa kwa sababu anatumia muda mwingi sana kukaa na Diamond Platnumz.
Ukiachilia kukaa na Diamond Platnumz, Mbosso anatumia muda mwingi sana kupiga story za imani na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Story unaweza kuona kama neno la kiuni ni hadithi.
Mm.
Kuzungumza, kumuomba, kumwambia. Mimi nikiwa namuomba Mungu, kama ukipata nafasi kuongea na Faridi, atakwambia yani huyu jamaa akiwa anaomba kama yani anatoa maiza msikitini yani, sawa hata kama ukikaa chumbani unanisikia huyo kaanza kuswali. Hilo la kwanza nimejiwekea kwenye misingi hiyo kwamba naishi kwenye misingi ya imani yani. Naamini sana kwa Mungu wangu.
Mm.
Lakini pia nasikiliza. Mama yangu aliniambia, Bi Khadija, mama yangu mzazi, mama mbwana, mzaa chema, mama Mbosokani, mama mwenye wajukuu tofauti tofauti hao.
Mm. Mm.
Aliniambia, mwanangu, Mungu kakupa macho mawili ili uone sana kibaya na kizuri.
Na kizuri.
Akakupa masikio mawili ili uweze kusikia maneno mabaya na mazuri.
Na mazuri.
Akakupa pua zenye tundu mbili na uzuri, mimi mwanae nimejaliwa pua kubwa kabisa, ili uvute harufu mbaya na nzuri.
Mm.
Lakini unajua kwa nini Mwenyezi Mungu akakupa mdomo mmoja? Ili usipitilize kwenye kuongea. Alikuwa na uwezo wa kukupa mdomo hapa, akakutia na mwingine huku nyuma, au hapa kwenye mdomo akaushusha kwa chini kwa hapa.
Nyuma.
Ukifikiria mama unaona kama katunga, lakini ukifikiria kiukubwa unahisi yuko sahihi.
Mm. Ina make sense, yes.
Ina make sense.
Mm.
Hilo ndo neno ambalo naishi nalo kutoka kwa mama yangu. Mungu amekupa macho mawili, masikio mawili, pua zenye tundu mbili, amekupa mdomo huu mmoja.
Lakini mdomo tu moja tu.
Maana yake wewe unasikiliza sana kuliko kuongea sana. Mkubwa Fella naye akaja kuniambiaga maneno mengi huleta fitina na chuki.
Mm. Mm.
Bi mkubwa naye akaja kunijazia tena akaniambia ukisema sana muogo utaita mpogo. Yaani maana yake ukiwa unazungumza zungumza sana neno zuri utalikosea.
Mm. Mm.
Sasa muogo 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 mwisho unaanza mpogo mpogo, lakini hujui kama unakosea.
Mm.
Mpogo muogo mpogo mpogo muogo mpogo.
Nakuelewa sana.
Yaani sasa na useme masuala mzee Mponda yale. Unajua mzee Mponda ile nini sijui tope na tope pondo sijui.
Mponda sijui kaponda
Yaani hapo ukisema mara nyingi umetukana.
Mm.
Ndio hiyo.
Sawa. Mbosso ni msanii ambaye amebadilisha management sana. Kwa maana ya kwamba managers.
Management yangu mimi Wasafi pale.
Management ni ile managers, manager ambao wanakusimamia, personal managers. Hii inatokana na nini?
Nafikiri management yangu wanafahamu vizuri zaidi, maana wao ndo huwa wanawapa kazi managers. Mimi simpi kazi manager. Mimi ni msanii ambaye Niko chini ya management. Kwa management ndio huwa inatoa manager.
Mm. Mm.
Tuko vizuri hapo?
Mm.
Nimekuletea na Tanga Fresh yani. In case kama utakuwa hujanielewa unagonga Tanga Fresh unajiona kabisa comfortable.
Comfortable. Timu yako ilitakiwa kujengwa na wanawake peke yake. Ikashindikana hii. Kwa nini?
Nilikuwa nataka niaminishe watu kwamba wanawake wanaweza. Na niliweza kuaminisha wanawake wanaweza. Leo hii unioni na Zaili kwa sababu ameshakuwa mke wa mtu.
Mm.
Kila mtu anafahamu Zaili kama ameshaolewa. So kuna baadhi ya sehemu haina tena haja ya kuzurura nayo, unaweza kufikiriwa yale yale ya Kajol na Shahrukh Khan kwa Ajay Devgn.
Mm. Mm.
Kama unafuatilia movie za Kihindi.
Za Kihindi.
Kila movie ya Shahrukh Khan anatakiwa acheze na Kajol. Yule Karan Johar yule ni director anasema wakicheza pamoja wanapendeza sana.
Na akaolewa yule mwanamke.
Hasa Ajay Devgn Kajol ni mkewe. Inafikia stage sasa naona huyu vipi mbona kila movie tena na Kajol, sasa itakuwa kitu kama hicho.
Yeah. Yeah.
So lazima umpe nafasi ya kutumikia ndoa. Unajua tena ndoa inavyokuwa tamu hususan ikiwa ya ujanani.
Mm.
Kwa yeye Zelia sasa hivi ni mke wa mtu. Mwingine ambaye mnioni naye sasa hivi labda meneja yangu ambao kama ulivyosema wale sasa hivi hatupo naye tena. Kwa sasa hivi niko na baharia mmoja tu.
Papi.
Huyu anaitwa Baharia wa Mbweni. Jina lake jingine anaitwa Sizonje.
Sizoni. Baba.
Kumbe huyo yupi sasa?
Sasa ni kipengele sana kuanza kueleza hivi.
Sasa itakuwaje na una kumbe vitu vingi dogo. Utamponza sasa da, sijui itakuwaje maskini da. Unajua pale alipokuangalia kule kama unaharibu mwanangu.
Ah.
Unapiga dochi kaka.
Mbosso ana plan za kuwa na watoto wangapi?
Wengi tu kwa sababu watanilea.
Mm. Hauna idadi.
Ila natamani kuoa.
Ah, okay. Unaweza ukaoa mwakani.
Hapana.
Mwaka huu labda.
Hapana.
Mwaka gani umeplan?
Mwaka wote lakini natamani kuoa.
Okay. Lakini mwakani haipo kwenye plans.
Yaani haipo kwenye plani.
Inabidi nini kitokee ili uoe?
Inabidi niwe na uhakika na maamuzi yangu.
Okay.
Yeah, kufanya maamuzi ni kitu kidogo sana lakini kuwa na uhakika na ndio kitu kikubwa.
Ni kitu kikubwa na chenye thamani zaidi.
Ndio thamani zaidi. Sasa mfano hapa nikisema mimi saa hizi nataka ninywe Tanga Fresh pakti zote tatu. Una uhakika unaweza kuzimaliza?